Kadhia inayoendelea Palestina, ndugu zenu wa Palestina hivi sasa wako katika mashaka makubwa. Hivi ninavyokuambia, nchi nzima haina umeme, nchi nzima haina maji, mashuleni hakuna maji, mahospitalini hakuna maji, majumbani hakuna maji, na nchi ni giza. Na Waisraeli wanajipanga sasa jeshi la miguu kwenda kuiangamiza zaidi Palestina. Aina al-Arab? Aina quwwatu al-Arab? Aina al-muslimun? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutaka sisi tuhisi madhila yao kwamba ni yetu. Mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasad bisahri walhumma. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu, kaljasadi alwahid, ni kama kiwiliwili kimoja. Lazima Muislamu uhisi kwamba madhila ya Wafalestini ni madhila yako wewe Muislamu wa Tanzania. Na tunaposema hili si kwamba tunatetea Waislamu wa Palestina tu, hapana, tunatetea insania, kwa sababu hata Palestina pale kuna wasiokuwa Waislamu, kuna Wakristo pale, kuna kanais, kuna Kanisatul Qiyama ndani ya Palestina, kanisa ambalo Sayyiduna Umar aliingia pale na akafanya mjadala na askofu, na hata ulipofika wakati wa sala alisogea kidogo eneo la kanisa na akasali Umar khalifatu Rasulillah. Kwa hiyo wako pia Wakristo waliopoteza maisha. Hatuzungumzii tu Uislamu au Waislamu, tunazungumzia insania, huququl insania, zile haki za kibinadamu ziko wapi leo? Mataifa yamenyamaza. Hamas muda wote wako katika jihadi, wako katika vita. Baadhi ya watu wanawalaumu Hamas kwa sababu eti wameanza. Hawakuanza, muda wote Israeli na Palestina wako vitani. Sio kwamba wameanza, wako vitani. Vita yao anatetea ardhi yake iliyoporwa kwa miaka mingi, na kila mmoja ana haki ya kutetea ardhi yake. Al-iman, wewe kuipenda nchi yako Tanzania, mimi naipenda Tanzania kuliko Kenya. Hubbul watani min al-iman, kwamba ndio ardhi yangu, ndio masqat ra'si, napata fursa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao Palestina ni nchi yao, ni ardhi. Hata wale wanaokufa yamutuna shuhada, wa huwa shahid. Kuna yule mtu alikuja anasema, ya Rasulullah, irrajulu yatini yuridu mali, mfano mtu anakuja anataka mali yangu. Yule mtu kataja mali, lakini wewe unaweza kutaja kitu kingine, anataka mke wangu mathalan, anataka hiki na kile, nifanyeje ya Rasulullah? Mtume akasema usimpe mali yako. Qala fa in qatalani, yule mtu akauliza ikiwa atanipiga? Qala qatilhu. Mtume akamwambia nawe mpige, kuna ubwege, pige. Qala fa in qataltuhu, je nikiwa nitamuua? Qala fa huwa fi nar, atakwenda motoni. Qala fa in qatalani, kama ataniua mimi je? Qala fa anta shahidun. Mtume akasema basi wewe utakufa shahidi. Kwa hiyo Wapalestina katika kuhami ardhi yao, fahumu shuhada inda Allah, ni mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi, la haula lana wala quwwa, hatuna la kufanya, lakini tunyanyue sauti zetu tuseme, hata tuchukie basi, hata tuumie kwa madhila ambayo yanawapata Wafalestini.
Wawe Waislamu wasiwe Waislamu, kama ni Waislamu ni ndugu zako katika imani, na kama si Waislamu ni ndugu zako katika ubinadamu. Maana kuna ukhuwatul Islam wa ukhuwatul insania, kuna udugu wa Kiislamu lakini pia kuna udugu wa kibinadamu. Hata wasiokuwa Waislamu wameuawa pale. Ikhwani al-ajilla, tuliyemkusanyikia hapa ni nabiyul insania, ni nabiyur rahma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliyetufundisha utu na ubinadamu, kuheshimu damu. Leo kina mama wanaokufa pale, watoto wadogo, hata katika sheria ya Uislamu mnapokuta wanawake vitani hamuwaui watoto wadogo, la taqtulu al-atfal wala an-nisa. Ikiwa miti tu, al-ashjaru muthmira, miti tu yenye matunda mnaambiwa muiache, au nyumba za ibada ziacheni kama zilivyo, zinaheshimiwa. Lakini yote kwa yote tujihadhari sana. Amani ni kitu kikubwa sana, vita haina macho. Amani ni kitu kikubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi amani. Tahiyatuna bisalam, ndio makazi yetu. Assalamu alaikum, tunapeana amani, na ndiyo tahiyatu ahlu aljanna yawm alqiyama, assalam, ni kupeana amani. Kwa hiyo bikhulasa, kwa ufupi, kwamba huu ndio ujumbe ambao nimeona niufikishe kwa nafasi yangu katika jambo la mahusiano na amani katika nchi na dunia kwa ujumla wake, kwamba amani ni kitu muhimu sana. Amani ni kitu muhimu sana.